Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, naendelea kuteta na mabondia kutoka kila kona ya nchi ya Tanzania. Lengo ni moja, kuweza kupata maslahi mapana ya mchezo wetu pendwa wa masumbwi. Leo niko katika Falme za Knuckles na hapa nimekuja kuzungumza na champion kwenda katika ndondi ama katika pambano, basi lazima wampige mpinzani. Juzi ametoka kupigana katika mechi yake pale Ubungo Plaza na amefanikiwa kuweza kuondoka na ushindi. Naenda kuzungumza naye machache. Mimi naitwa Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Asha Kabuga nyuma ya kamera. Pius huyu hapa. Mimi sitaki kuzungumza mengi. Nataka umsikie ni yapi maoni yake kuhusiana na mechi yake ambayo amepigana siku ile ya Ijumaa pale Ubungo Plaza. Pius Mpenda, mambo vipi champion?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo fresh kabisa.
Za siku mbili tatu mzee.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Poa kabisa yani bila shida.
Nikupongeze kwa kushinda siku ile kutokana na maamuzi ya majaji, lakini pia ulifanya kazi nzuri kwa siku ile pale.
Ya, asante sana, nashukuru sana. Yeah.
Naam, nataka tuanzie kwanza siku ile ambapo mlikwenda kupima uzito na siku moja mbele yake mkienda kupigana. Kuna vuguvugu ambalo lilitokea, ilikuwa ni vuguvugu la Hassan Mwakinyo dhidi ya Vika na yale mabadiliko ambayo yametokea pale, lakini pia usiku wa ile siku husika akatangaza rasmi kwamba hatapanda ulingoni. Nataka tuzungumze na wewe. Una mechi siku husika, main card inakwenda inagairishwa. Hassan Mwakinyo anasema hatapanda. Kwa upande wako psychologically ulijiandaaje? Unaenda katika mpambano ambao main card haitakuwepo.
Binafsi maandalizi yangu mimi hayapo kwa ajili ya main card, bali maandalizi yangu mimi yapo kwa ajili ya mpinzani wangu. Kwa hiyo mimi nategemea mimi napopigana pale pale mimi mwenyewe najiita ni main card kwa sababu pambano langu ni kubwa mimi mwenyewe. Ya, kwa hiyo siangalii pambano la mwenzangu limefanya nini, ila bali na kwa focusing zangu zote zipo katika pambano langu. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote lilinipata baada ya kuona kama Hasani amekataa kuingia ulingoni. Mimi kwangu niliona ni kawaida tu kwa sababu yeye ni bondia, kaamua kufanya maamuzi yake, kwa kajitoa tarehe 29, kaamua kujitoa yeye mwenyewe kwa idhini yake, basi yeye kaona ni sahihi. Kwa hiyo si wengine tutaendelea kukaba nafasi zetu kwa mujibu wa sheria za mikataba tulizokuwa nazo, basi ndio maana baba wake pale wa fight. Yeah.
Sawa, kuna kitu ambacho nimekisoma kwako siku ya kupima uzito pale, lazima mabondia muweze kuzungumza machache kuelekea mtanange, kuelekea mechi yenu. Haukutaka kuzungumza mengi siku ile husika ya kupima uzito, isipokuwa ulisema tukutane Ubungo Plaza. Kile ambacho ulikizungumza kwamba tukutane Ubungo Plaza umekifanikisha, lakini pia ulionaje ile siku husika ya pambano lako?
Kwanza kabisa kutokuzungumza mengi, naweza nikazungumza ile ni sheria au kanuni za Knuckles, falme za Knuckles au Knuckles Kingdom kwa maana nyingine. Sasa hivi sisi hatuongei sana kwa kutumia midomo, ila tunataka kuonyesha vitendo tu kama Knuckles ni gym ya aina gani, Knuckles ina mabondia wa aina gani, ina nguvu ya namna gani. Kwa hiyo ndio maana sikutaka hata kuongea sana kutoka, na maana wenyewe wanaamini kile tunachokwenda kukifanya. Ndio maana nasema sisi tunaongea machache tu, afu zeni tutakutana ulingoni.
Mpinzani wako unamzungumziaje?
Mpinzani wangu Jacob Maganga ni bondia mzuri, tena ni mzuri sana. Ndio maana tulijiandaa tu na sisi wenyewe tulijiandaa vizuri kwa ajili ya kukabiliana naye, tukiwa tunajua bondia tunakutana naye ni bondia mzuri. Kwa hiyo Jacob Maganga sikumbeza, ila niliheshimu uwepo wake kwanza, na nilijua bondia naenda kukutana naye sio bondia mgeni kwenye ring, kwa sababu ukiangalia hata rekodi yake ana mechi nyingi sana, mechi kuanzia 33 hivi, alafu mimi ndo na mechi 8. Kwa hiyo niliona ni bondia mzoefu naenda kukutana naye. Kwa hiyo nilijiandaa vizuri kiufupi, kuanzia psychology ya akili mpaka kimazoezi.
Unaendelea kuipeperusha bendera ya Knuckles vizuri, unaendelea kupata mapambano na kushinda. Kwa upande wako nini ambacho kinaongezeka kama bondia?
Yani napeperusha bendera ya Knuckles, pia napeperusha bendera ya Tanzania ya taifa yani. Napeperusha bendera zote mbili, ya Knuckles pia napeperusha bendera ya taifa, kwa sababu nikizungumza hivyo nikiwa kama mtetezi wa taifa ya. Nazungumza mimi binafsi naona nazidi kwa sababu hakuna mtu anayechukia ushindi, hakuna mtu anayechukia kupata mafanikio. Kwa hiyo kila mtu anapopata mafanikio anajisikia vizuri. Kwa hiyo mimi nijisikia vizuri kupata ushindi, na naahidi kwa binafsi yangu mimi nitaendelea kufanya vizuri kwa sababu naishi katika mazoezi.
Kapteni wenu Mfaume Mfaume, mbavu za mbwa, mapafu ya mbwa. Ile siku unashinda, kuna ujumbe wote ambao alikupatia baada ya kumpiga Jacob Maganga siku ile Ubungo Plaza?
Nje ya pale muda wote gym tuko naye na ananihasa kwenda, ananihusia kwenda kumpiga Jacob Maganga vizuri. Na ikiwa moja usia wake ni kwamba nisimpige Jacob Maganga KO kwa sababu ni lengo lake analitaka tukaonyeshe laza. Na ndio maana mimi nilichokifanya
Kwa hiyo subiri, alikwambia usimpige KO.
nisimpige KO kwa sababu KO yeye ni timu nzima na kozi niambia Piusi twende ukapigane ngumi, twende ukaonyeshe watu wewe ni nani, kwa sababu tukiangalia mechi ya Mlimani City ile sikuitendea haki binafsi, nilishinda kihalali lakini sikuitendea haki kutokana na mpinzani wangu jinsi alivyokuwa. Sasa kwao nilikwenda kuweka makosa sawa.
Ndio.
Ile siku ya tarehe 29 pale Ubungo Plaza.
Ndio, Ubungo Plaza.
Kwa sikutaka kumpiga KO yule bondia. Ndio maana nilikuwa hata mkiangalia nikitaka nikiwa nikielekea kibla mimi namwacha hivyo. Yeah.
Sawa, wakati wa pambano nilifanikiwa kukaa na karibu na familia yako, na moja kati ya kitu ambacho alikuwa anatamani ukiona kutoka kwako ni unaendelea kuwa na spirit ya kazi, spirit ya kupambana unapokuwepo katika ring. Pengine unapokuwepo na familia, ni mawazo gani unayapokea kutoka kwa ubavu wako, namaanisha mke wako, lakini pia kutoka kwa mtoto wako?
Mtoto wangu ananipa moyo kwa sababu kwanza kabla napotaka kwenda kupigana mwanangu lazima niambie baba shinda. Kwa hiyo hivyo tu yani. Ananipa nguvu sana mwanangu. Pia mke wangu naye ananipa nguvu kwa sababu ananihusia mambo mazuri wakati wa kujiandaa na mapambano. Yeah, ndicho nachoshukuru hicho.
Wewe upo hapa Nakos, na hapa Nakos kuna viongozi, kuna mwenyekiti, kuna katibu, lakini na baadhi ya viongozi katika jimu yenu. Nataka unieleze mikakati yenu kama mabondia mnapokaa na viongozi, nini ambacho mnaambiana kuhakikisha bendera ya Nakos, bendera ya taifa haiteremki hadhi, lakini pia mnaendelea kuwa bora muda na wakati wowote ule?
Tunapokuwa na viongozi haswa tunashauriana mema mazuri na kuacha matendo mabaya tu.
Ndio.
Ya, nikizungumza mema mazuri tukiwepo pamoja na masuala mazima, masuala mazima ya kiimani, masuala mazima ya kushika dini, ila pia tunaenda katika zoezi husika ambalo nini kinachofanya iitwe Nakozi ni mambo ya boxing. Kwa hiyo sasa tunazungumzia tena, tunarudi upande wa mazoezi. Kwa sana tunakuwa tunahusiwa kufanya mazoezi mara kwa mara. Umeona? Yaani kiufupi tunatengenezwa vizuri.
Ndio.
Ndio maana ukiangalia hakuna bondia anayezurura zurura ovyo ovyo. Ndio maana kama mmekuja hapa mmemtafuta boxer, apigiwa simu kutoka kwake. Mimi umenihitaji, nimekwambia natoka nyumbani na kuja hapa.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo huwezi ukakuta tunazurura zurura kwa sababu ni misingi na kanuni zimeshawekwa na timu ya Nakozi. Kwa hiyo boxer lazima ajitambue, boxer lazima ajue nini anachokifanya.
Ndio.
Yeah.
Boxer lazima ajitambue na boxer lazima afahamu nini anachokifanya. Umetoka nje ya nchi, umewakilisha nchi vizuri, lakini pia umerejea hapa nyumbani tarehe 29, umefanya vema. Tutegemee kuona mtanange ama mechi ya Pius Mpenda hapa nyumbani ama nje ya nyumbani?
Zote zipo.
Zote zipo.
Yeah, tutegemee ndani.
Ipi inaanza? Nyumbani ama ugenini?
Haijakuwa official sana. Inaweza ikaanza ugenini ila pia ikafuata nyumbani kwa sababu pia tena mwezi huu wa 10 inawezekana na mechi ugenini, lakini ijapokuwa hii mechi ya ugenini haijakuwa official sana, kwa hiyo siwezi nikaiweka hadharani kwa sababu haijakuwa official.
Umezungumza siku moja na mimi ukasema unatamani sana kuona siku moja pambano likichezwa pale nyumbani unapotokea. Pengine ulishakaa chini na viongozi na mapromota ukawawasilishia hichi kitu na kutamani kwamba mimi nikafanyie pale pambano langu.
Ya ukweli, na nimesubutu kuzungumza paka na viongozi wa Pafu, niliwapa hiyo idea kwa sababu kule ni mimi ndo mfalme Katavi katika masuala ya boxing ya Katavi Mpanda huko.
Katavian boy.
Ya, ni mfalme pale katika masuala ya boxing na watu wananihitaji kwa hamu zaidi.
Ndio.
Niliwapa hiyo idea lakini sijajua wanafikiria nini, lakini nilipokaa chini nikafikiria nikaona Semunyu ni mtu mwenye anazunguka sana kushoto kulia kushoto kulia kushoto kulia kwa ajili ya kupeleka ngumi mikoani. Sijawahi kuonana naye ila nakumbuka niliposhinda tulisalimiana tu kwa mbali, ila sijawahi kuonana naye kwa maana ya mazungumzo hayo.
Hujawahi kuonana na Meja Semunyu? Kuzungumza naye. Ndio.
Ila nilitamani nimfikishie taarifa hii, ikiwezekana anipelekee main card pale hata na bondia yote mgeni, itapendeza. Kama analisikia, kama ataliweka katika listi litakuwa vizuri zaidi, kwa sababu kama aliweza kwenda kuandaa ngumi Kenya, basi hawezi kushindwa kuandaa ngumi Katavi.
Akili yake list sahihi.
Yeah.
Sawa bana, mimi nataka cha mwisho uzungumze na mabondia wenzako, lakini pia uzungumze na vijana ambao wanahitaji pia kuweza kuwa kama ninyi. Mmetoka katika mazingira ambayo yanahitaji kupambana dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho kama vijana wa kiume. Zungumza nao kupitia Bongo Boxing Safari.
Nikizungumza kupitia Bongo Boxing Safari hapa nako, kwanza niwaambie maboksa wote wa Tanzania, umuhimu ni kujitambua na kujijua katika sekta walizokuwa nazo. Umeona kuna nafasi boxer unaweza ukawa nayo, basi isikupe ulevi wa kuanza kuvimba kutunisha makwapa kila sehemu.
Ndio.
Yeah, inatakiwa boxer ujitambue. Yeah, sio ukiwa boxer basi kuna kila level unaziona ni level zako. Yani tuseme kila system ukiona unajua unaimudu.
Unaamini naiweza.
Sasa sio kweli. Boxer maboksa tunawategemea watu.
Ndio.
Mimi hapa nilipo mimi namtegemea mtu yoyote, hata mwene hana hata 100 namtegemea, kwa sababu yule namuita fans ndio atanifanya mimi saizi unanijua unaniita Pius Mpenda, yule pale ndo namtegemea.
Ndio.
Sasa kwa hatua sio eti nikitoka nje nikishinda basi nikirudi hapa basi nianze kuwatukana watu mbalimbali, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo maboksa tujitambue, japokuwa tunajua kuna maboksa wetu wengine wanateleza, tunajua ninaweza nikazungumza kama wanateleza, wakiamini wanachokifanya ni sahihi, lakini kumbe wanakuwa hawako sahihi. Umeona? Ya, kwa hiyo tujaribishe tu kujitambua katika tasnia ya boxing. Boxing sio huni, boxing ni kazi kama jinsi mnavyoona. Boxing inaleta heshima.
Ndio.
Ukiona huwezi kufanya kazi na watu basi usiingie nao mikataba aina yoyote, kwa sababu unaingia katika mikataba hatimaye unakuja kufanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo mabondia Tanzania tujitambue, pia mabondia Tanzania tuheshimiane. Ya, mimi nikimtaka bondia Tanzania haimaanishi kwamba nimemdharau, lakini bali nimeheshimu uwepo wake.
Ndio. Na kutaka tamu ama challenge nyingine.
Ya, kwa nini? Yeah. Ili mimi bondia akinihitaji najisikia faraja, kwa sababu nasema kumbe na mimi naonekana.
Ndio.
Ya, siwezi eti nikamchukia bondia kuniomba pambano. Mimi nasema kumbe kwa nini asimuombe Dulla Makabila? Kwa nini asimuombe Alikiba huko? Aniombe mimi kwa sababu anajua wale ni wasanii.
Ndio.
Ila mimi ni bondia ndo maana amenifuata. Kwa nini hajamuomba mtu mwingine mpita njia? Kwa nini kaniomba mimi?
Ndio.
Kwa hiyo mtu akikuomba pambano amekuwa mabondia mliopo nchini Tanzania. Kwa mimi kikubwa tu niwape pongezi maboksa wote wanaojitahidi kujitoa kufanya mazoezi. Kikubwa waendelee kufanya mazoezi. Ngumi za kweli zinahitaji kufanya mazoezi. Tusitumie ujanja ujanja kwa ajili ya kupata ushindi. Ngumi hazina ujanja ujanja, ngumi hazina maajabu. Yaani usitegemee eti maajabu ya bahati mbaya. Yaani nikizungumza maajabu ya bahati mbaya, usihisi unaweza kumshirikisha babu yako kwenye masuala ya mazoezi, kwenye masuala ya ngumi ukashinda.
Ndio.
Hiyo ngumu. Fanya mazoezi utashinda. Kwa hiyo ndicho kilichomkuta hata nikizungumzia opponent wangu Jacobo. Hakujiandaa katika mazoezi, naweza nikasema, japo kwa mazoezi alifanya, lakini naamini aliamini katika anavyoviamini. Yeah.
Ndio maana akateleza.
Ndio maana akateleza, akapigwa kama begi, akapigwa kila kona. Na alishawahi kunitaka mwanzo, mimi nikakataa, lakini ilionekana naogopa, lakini hawakujua tu nilikataa kwa misingi ipi.
Ndio.
Yeah, kwa bondia akikataa pambano haimaanishi anaogopa. Hata mimi labda kuna kipindi nishai kuzungumza nikasema namtaka Twaha Kiduku.
Ndio.
Ila Twaha Kiduku hajajibu chochote. Simaanishi Twaha Kiduku aniogopa.
Ndio.
No. Najua tu system zake hazijakaa sawa, hazijakaa hivi kwa, lakini one day inaweza katokea Semunyu wapo, kina Semunyu, watu kina Semunyu wapo, umeona?
Ndio.
Na mimi kwa saizi kiu yangu ni mabondia wakubwa, naamini wakina Semunyu wapo, umeona? Wanaweza kaweka hata bajaji. Ehe, wakatengeneza mazingira tu ya mechi kubwa ikapatikana, basi tukacheza, kwa sababu ukirudi na nyuma, dabi la zamani hapa lilinogesha sana, ambayo ilikuwa ni Dulla Mbabe pamoja na Twaha Kiduku.
Ndio.
Sasa Twaha Kiduku amekosa dabi. Ile dabi imepotea kwa sababu Dulla Mbabe kapigwa kapigwa kapigwa. Kwa hiyo mimi nikijichomeka nikiwa the one kama Dulla Mbabe, nikireplace nafasi ya Dulla Mbabe kuiendeleza ile dabi kwa ajili ya kuiendelea kuiamsha ngumi ya Bongo, haimaanishi kwamba nimemdharau Twaha Kiduku.
Ndio. Ndio.
No, Twaha Kiduku ni bondia mzuri na namrespect sana as my brother Twaha Kiduku.
Sahihi kabisa. Ndio.
Yeah, namrespect. Kwa hiyo inawezekana kuendeleza sports kwa sababu ile ni sports, ile ni kazi. Ndio maana hata yeye ukiona ile clip yake alivyopoteza ali show love.
Yes, kwa mashabiki.
Yeah, ali show love kwa mashabiki kwamba na alikubali kwamba amepoteza. Mimi pale nilimpa big up.
Ndio.
Japokuwa kuna wengine walichekelea, wengine walifanya harusi, wengine walisherekea ile pale, lakini binafsi sikuipenda kwa sababu ile ilikuwa ni international.
Ndio.
Ile uzalendo kwanza. Umeona? Kwa hiyo mimi ni wa si tu mapromoter. Mimi nipo. Kwa saizi wamenichagulia Jacob Maganga nikacheza naye. Basi nawashukuru sana mapromoter Puff Promotion kwa hicho walichokifanya. Pia za hiki anachokifanya ngumi mtaa kwa mtaa, ile mimi naipenda sana.
Ndio.
Umeona? Ila mimi niwaombe tu mapromoter. Kama wanaweza kanipatia mabondia wakubwa wakubwa wakati wa Yule nani Hasani siwezi nikamweka kwa sababu saizi naona Hasani hayupo kwenye system ya boxing.
Ndio.
Yule unaweza ukasaini naye afu baadaye akakuachia manyoya siku ya pambano. Kwa hiyo yule pale anaweza akajikuta amekuharibia system za kazi. Kwa hiyo namtoa katika kundi la uboksa kwa mimi binafsi, nikiwa kama bondia anayejitambua na anatambua nini ninachokifanya.
Ndio.
Bwana Hasani kwa mimi binafsi namtoa katika system ya ubondia kwa sababu kukuachia manyoya ni dakika 0. Umeona, dakika 0 anakuachia manyoya na umesha saini mkataba, yeye mradi kashakula advance anatembea. Anatengeneza sababu, anajifanya anajua sana hivyo. Kwa kikubwa ni waombe tu mapromota, kama kazi zitatokea, wakina Twaha Kiduku wapo, ni mabondia wazuri, wanaweza kuendeleza kuonyesha changamoto hapa ndani. Mimi mwenyewe naweza nikatoa changamoto kwa mabondia kama hao, basi kama nitapata fursa ya kupambana nao itakuwa vizuri zaidi. Au kama kutakuwa kuna nafasi ya mabondia wengine wazuri kutoka nje, basi mimi nitakuwa tayari kufanya nao kazi.
Ndio.
Mimi nitakuwa tayari kufanya kazi na bondia wa ndani pia na bondia wa nje. Bondia yote nitakuwa tayari kufanya naye kazi, lakini kutokana na Asante, shukrani sana.
Pius Mpenda. Na kila laheri.
Asante sana.
Bana, huyo ni Pius Mpenda, amezungumza mengi kweli kweli. Mimi kitu ambacho nimekinoti kizuri na kikubwa kwako wewe mtazamaji wa Bongo Boxing Safari ni kuwa ya kwamba kama bondia unapaswa kujiheshimu, lakini pia kumheshimu kila mmoja. Maisha ni kutegemeana. Kuna kauli moja ya jamaa mmoja anasema, usidharau bajaji, ndege haikufikishi nyumbani. Hii ni Bongo Boxing Safari, Asha Kabuga nyuma ya kamera, mimi ni Todo Santos Samis Junior. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.